Bwana, wakati mwingine tena huu hapa, mimi ni John Walter na hii ni Walter Habari. Karibu sana wakati mwingine tena huu hapa tunapokwenda kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na boti za kisasa au aina mbalimbali za boti. Hapa leo nakufahamisha mambo ya kuzingatia unapotaka kununua boti ndogo kwa ajili ya utalii, uvuvi ama matumizi binafsi. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa David Mulokozi, ameposti kipande cha video akionekana yuko na moja kati ya boti maarufu na boti za kisasa ambayo inajulikana kama yacht. Hii ni boti ya kisasa kabisa ambayo inatumiwa na watu mbalimbali, watu maarufu duniani kama Putin ana ya kwake, zote za kifahari, lakini hizi super yacht ni ambazo ni za kisasa zaidi. Yaani ni boti ambazo zimeboreshwa zaidi, zina gharama tofauti tofauti kutokana na aina ya boti ambayo unahitaji wewe. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, David Damian Mulokozi, mkurugenzi wa kampuni ya vinywaji changamshi ya Mati Super Brands Limited, ameposti video hiyo akiandika "Babati get prepared", yani Babati mjiandae kwa ajili ya ujio wa boti hiyo. Sasa tujui boti hiyo anaileta kwa muda upi ama ni lini, haijafahamika rasmi, lakini ameposti akisema "Babati mjiandae". Yako mambo mbalimbali ni kujuzi ya kuzingatia pale unapotaka kununua boti kwa ajili ya utalii, uvuvi au matumizi binafsi. Kwanza lazima uangalie material. Wengi tunafahamu zile boti za mbao mara nyingi zimekuwa zikitumika na watu mbalimbali kwa sababu kwanza ya bei zake, yani kwa maana ya gharama nafuu, na ni zamani za miaka ya nyuma sana. Na ziko boti zile za fiber glass, yani zile boti ambazo ni za kisasa na zimetengenezwa kwa material ya fiber glass ili kuzifanya kuwa nyepesi na kupata spidi nzuri na utumiaji mzuri wa mafuta. Hasara yake ni gharama na ni ngumu kufanya repair, tofauti na zile za mbao. Lakini ziko zile za aluminium. Hii imetumika kutengeneza boti ndogo na kufanya boti kuwa nyepesi, pia haipati kutu. Hasara zake ni bei kubwa sana na marekebisho yake ni gharama pia. Ziko zile za chuma. Chuma kinaaminika sana kwa ubora na kukaa muda mrefu zaidi kwa matumizi. Hasara ni kwamba ni kuingiliwa na kutu. Kutu ndo hatari kwenye chuma na gharama kufanya marekebisho. Lakini injini kwenye boti ndogo tunaweka injini kutokana na mahala ilipokaa na mapigo ya injini. Mahala injini inapokaa, kuna boti zenye injini ndani, yani inboard engine, na boti zenye injini nje, yani outboard engine. Kuna mapigo ya injini au mfumo. Hapa kuna two stroke engine na four stroke engine. Two stroke engine na four stroke engine. Angalizo, kwa Tanzania asilimia kubwa ya injini za boti ndogo ni mbili stroke. Sababu ni urahisi wa ufundi wake. Lakini tunaangalia pia urefu au saizi ya boti. Boti zipo za saizi mbalimbali. Urefu wa boti unatumika katika usajili wa boti. Kadri boti inapokuwa ndefu na gharama za usajili kwa mita huongezeka. Saizi ya boti kubeba abiria kadiri ya hitaji yako ni kitu muhimu kujua idadi gani unataka watu wabebwe kwenye boti. Lakini shirika la uwakala wa meli wanashughulika na usajili wa boti kuanzia mita 4 na kuendelea kwa kutoa leseni na cheti cha ubora wa chombo, yani Seaworthiness Certificate. Lakini tunaangalia visaidizi vya uongozaji wa boti. Hapa utachagua boti yako iwe na kisaidizi kipi katika kukuongoza safarini. Kuna GPS, kuna boti tracker, compass. Mfumo wa kuwasha injini ya boti pia, boti utachagua iwe ya kuwasha kwa kuvuta kiki, yani manual starter, au kutumia funguo, yani key ignition au remote. Aina ya nishati utakayotumia pia hapa utachagua injini yenye kutumia nishati uitakayo na ya bei nafuu kwako. Mafuta, kuna injini za diesel na petroli. Kuna injini za umeme, hizi nyingi huwa chini ya 10 horsepower. Sasa kuna mpaka injini za nishati ya gesi. Lakini mfumo wa kusukuma boti, yani propulsion system, unaweza ukachagua boti ya kutumia propela za kawaida au pangaboi ambao ni rahisi na wa muda mrefu. Jet system au mfumo wa kuvuta na kutupa maji nje kwa pampu. Jet system hii ina faida ya kuwa na spidi kubwa na ni mfumo wa kisasa ambao unastarehesha chombo kwa kuondoa mtikisiko. Hasara yake ni gharama, unataka matunzo na unaendeshwa na chombo kikiwa kwenye mzunguko mkubwa. Mfumo wa usukani yani steering system, utachagua boti yako uendeshe kwa usukani wa gari yani wheel ambao huwekwa katikati ya boti. Mfumo wa joystick yani kijifimbo kidogo kama button. Hii hutumika kukata kona kulia au kushoto kwa kupeleka Uelekeo unaotaka wewe. Mfumo wa kawaida wa kushika accelerator na usukani uliounganishwa kwenye injini ya boti. Vitu vingine ni kuangalia mwaka wa boti kutengenezwa, utengenezaji, matoleo na muundo. Kama mlivyoambiwa Babati, Babati kaa tayari, muda wowote lolote linaweza likatokea. Na ukizingatia ziwa Babati mara nyingi limekuwa na boti zile za mbao ambazo tumezizoea wavuvi wanazitumia, lakini pia watu mbalimbali wanapotaka kuingia ziwani kutembea katikati ya maji wao wanazitumia hizo. Lakini halmashauri wamekuwa na za kwao ambazo mara nyingi sana hazitumiki, labda wao binafsi wawe na matumizi yao, kutaka kufanya doria ama kutaka kuzunguka kufanya tafiti mbalimbali wamekuwa wakizitumia, lakini mara nyingi zinatumika zile za wavuvi. Sasa itakapokuja hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwa watu ambao wangependa kutembea katika ziwa hili, ziwa Babati. Inakuwa ni salama kwao kwa sababu kunakuwa kuna spidi kuliko kutumia zile za mbao ambazo mara nyingi zimekuwa ni si za kuaminika sana, kwa sababu pia anaendesha pia anachoka, kwa sababu inabidi atumie miko ile kusukuma na nini na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ikija hii itakuwa ni boti ya kwanza ya kisasa. Hatujajua ni aina gani, lakini inatajwa kama yacht. Je, itakuja boti hiyo? Tutaendelea kukujuza hapa hapa Walter Habari, Walter News. Usiondoke wala usibanduke. Kama huja subscribe fanya hivyo sasa. Mimi naitwa John Walter, endelea kutufuatilia.